Sasa linarudi kwa MOI na RMO, mmejipangaje kuipokea bima ya afya kwa wote kwenye level ya huduma? Kwa hiyo lazima mzaliwe upya, sio staili hii. Mgonjwa anaenda na bima yake anaambiwa dawa hazipo. Sio staili hii, mgonjwa anaenda kwenye kituo anajibiwa kwa lugha mbaya, alafu akienda kwenye private anajibiwa kwa lugha nzuri, na madaktari hao na wauguzi wale waliokuwa kwenye kituo cha umma. Hiyo attitude lazima ibadilike. CHMT na HMT lazima zifanye kazi yake ya kukagua na kurekebisha haya mambo haraka, hii ndani ya miezi 6. Yaani watu waanze kupokelewa kwenye mageti, karibu tukusaidie nini kwenye mageti yale, na wasikae muda mrefu kupata huduma. Hiyo ndio itawafanya nyinyi ndugu zangu hapa kuwajenga mpendwe na wananchi. Kwa hiyo hilo liangalieni sana. Bima ya afya kama itapitishwa, tujipange vizuri kwenye sekta ya afya. Ile CHMT yako na HMT ifanye kazi. Alafu kamati za afya zifufue kwenye vijiji. Kamati za afya zimekufa, na nishawaagiza maremo zifufueni hizo kamati ili kijiji kiwe na ownership, serikali ya kijiji. Tuzirudishe hizi taasisi zetu especially zahanati na vituo vya afya, tuzirudishe kwa wananchi, kwenye jamii, ili mwenyekiti wa kijiji, veo na weo wawe na ownership ya zahanati, wawe na ownership ya kituo cha afya.